Kwenye giza, umenifanya nakupenda na sitaki kukupoteza. Don't cry for me, we've got this love so true. Tunapendezana siku zote, me and you. Don't cry for me, my heart belongs to you. Machozi yangu ni wewe, mapenzi yetu ni kitu cha kweli. Mapenzi yangu na wewe yamekuwa kama taa kwenye giza, umenifanya nakupenda na sitaki kukupoteza. Don't cry for me, we've got this love so true.
Hey. Hey. Mungu aliumba mbala mwezi kwenye giza lituangaze, kamba jua kaumba miti kwa kivuli tujibanze, dunia kaipamba na mapenzi, mimi na wewe tupendane. Hakuyaumba machozi ili mradi tutulizane. Nimezipata salamu kwa minalibirisi kashanyosha kalimisi langu penzi. Kabla hujanipa utamu, naomba umtumie mesejo aju umenikatazwa mazoea na maekezo, na kama ikitokea na ikitokea, mi niko peponi, na ikitokea we uko motoni, nitakufata. Don't cry for me. Oh.
Latifa. Latifa.
Abe kaka.
Oh, pole kwa majukumu.
Asante. Karibu.
Asante. Yaani sio siri toka umekuja. Mazingira ya nyumbani yanapendeza. Eh? Kweli mazingira yanapendeza. Ama kweli mwanamke anapendezesha mazingira. Eh. Kwa hii hali inabidi nikuongezee mshahara.
Nashukuru kaka. Ila ni kawaida tu maana ni kazi yangu iliyonileta hapa.
Sawa, lakini sasa sio kwa haya mazingira. Tena leo nawaza nikutoe out. Kwa haya mazingira? Ah, nakutoa out leo. Tena ujiandae, sawa?
Sawa kaka.
Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Eh, ujiandae, nitakuijia. Mimi ndo nilikuwa natoka. Ila ujiandae.
Sawa, haina shida.
Eh, jioni jioni saa moja moja nitakuja kukuchukua tutoke hata out. Sawa? Ah, sawa, majukumu mema.
Haya, kazi njema.
Ah, sawa.
Sasa mwanangu, karibu chakula. Kama umefika umekaa tu hapo ukiona chakula.
Unajua mama, chakula kinapokuwa kinaandaliwa kwa ajili ya kwenda kutunzwa tumboni, katika kanuni za kiafya inapaswa kiandaliwe kwa kuzingatia usafi, akiwemo mwandaaji mwenyewe.
Kwa hiyo huyu mwandaaji aliyeandaa chakula si msafi tu, ana matatizo gani?
Ni sawa mama, lakini kuna tofauti kubwa sana kati ya mpishi anayepika chakula kwa ajili ya kujaza tumbo na mpishi anayepika chakula kitamu na chenye ladha ya chakula, lakini sio kwa chakula kilichoandaliwa na mpishi wetu.
Hizo ni dharau Pasam. Latifa mwanangu, usijali. Ngoja nikaongee na huyo mjinga analeta dharau.
Nilikuwa najua mapenzi ni ndoto, lakini sasa najua ni moto. Nimechoka kulia, machozi ni moto, roho imekauka, hakuna cha toto. Nishazoea mawivu, sasa ni kawaida.
Karibu.
Asante.
Karibu kwa mganga Pididi.
Asante.
Usishtuke. Hapa situmii mafuta, hapa natumia miti shamba tu. Mauganga, mauganga. Toa upewe. Karibu.
Asante.
Nishajua tatizo lako toka ulivyokuwa unakuja. Ongea na mizimu. Ongea na mizimu, usitetemeke. Sema una shida yako, unataka nini? Ongea vizuri, usitetemeke.
Nataka mali, nataka mali. Naomba mnisaidie, nataka mali.
Ah, sawa. Mauganga, mauganga, mauganga. Mauganga, mauganga, mauganga. Mizimu, nadhani mmemsikia ndugu yenu aliyekuja kuomba mali. Nadhani mmemsikia. Naombeni mnisaidie, mumsaidie. Je, uko tayari kutimiza masharti?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari kutimiza masharti?
Ndio mganga.
Inahitajika utoe damu ya ndugu yako.
Eh?
Unahitajika kwenda kutoa damu ya ndugu yako. Sawa? Sawa?
Hapana mganga, sisi tumezaliwa tuko wawili tu, mimi na mdogo wangu.
Hata mimi niko peke yangu na kiti. Sawa?
Hapana, kwa hiyo halitawezekana mganga.
Hapana. Kama hutaki na kuomba utoke kilingeni kwangu.
Eh?
Na kuomba utoke kilingeni kwangu.
Hamna njia nyingine.
Nimesema toka.
Hamna njia nyingine mganga.
Sina cha kukusaidia tena, na kuomba uondoke. Wacha.
Niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Basi sawa, ngoja basi nikusaidie. Mauganga, mauganga, mauganga. Mauganga, mauganga, mauganga. Wacha. Mauganga, mauganga. Usishtuke. Kamata, nyosha mikono miwili. Maulama. Nyosha mikono miwili. Nyosha, usitetemeke. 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 Maunganga, maunganga, maunganga. Maunganga, maunganga, maumama. Binadamu, binadamu anataka mali. Binadamu, binadamu, binadamu anataka mali. Wacha, wacha, wacha. Maumanga, maunganga. Nyosha mikono na kiomba hicho chungwa mikono miwili. Wacha. Na kuomba unyoshe mikono yako tena miwili. Shika kitambaa hicho. Shika vizuri. Twende, unazungusha. Zungusha. Zungusha. Haya, vuta.
Eh?
Nyonga huku unavuta. Nyonga, wacha. Usiogope, naomba ushike.
Mganga, mbona damu?
Usiogope.
Mganga.
Shika. Unataka mali?
Ndio.
Basi naomba ushike kitambaa na unyonge. Usiachie. Shika. Mauganga, mauganga, mauganga. Mauganga, mauganga, mauganga. Nyonga. Nyonga, vuta. Naomba uachie. Wacha. Wacha. Mizimu amesema kabisa amekubali. Mali amepata. Naombeni sana. Umeona hichi chungu ndugu? Umeona hichi chungu binadamu?
Ndio. Ndio mganga.
Hiki chungu ndo kina damu ya ndugu yako. Naomba unyoshe mikono miwili juu. Nyosha. Mauganga, mauganga, mauganga. Naomba upokee hiki chungu, utaenda kukiweka kwenye chumba cha siri, mtu yeyote asijue. Sawa? Sawa?
Ndio mganga, ndio mganga.
Sawa?
Ndio mganga.
Ukikosea masharti, naomba usirudi kilingeni kwangu. Sawa?
Ndio mganga.
Sawa?
Ndio mganga.
Haya, naomba uweke mkono wa kulia. Mauganga, mauganga, mauganga. Mauganga, mauganga, mauganga. Naomba utulize. Sasa usishtuke. Sawa? Nimekuletea hichi kingine, ni kichungu kidogo. Nadhani unakiona. Si ndio? Si unakiona?
Ndio mganga.
Naomba unyoshe mikono vizuri. Na kukabidhi kichungu kuanzia sasa. Hichi utakuwa unafanyia matambiko. Sawa?
Ndio.
Utakuwa kabla hujaenda kazini asubuhi umevaa mavazi meusi, utaingia na uko kwenye chumba chako cha siri, mtu yoyote asije akajua kwamba unafanya hivyo. Sawa?
Ndio mganga.
Na haipaswi kabisa, yani usije ukajaribu ukafanya tendo na mwanamke yoyote. Sawa?
Ndio mganga.
Sawa?
Ndio mganga.
Ukikosea na kuomba usirudi kwangu. Sawa?
Ndio mganga.
Sawa?
Ndio mganga.
Wacha. Unaweza ukainuka ukaenda kinyume nyume, ukaenda nyumbani kwako. Sawa?
Ndio mganga.
Haya, nakuomba uende. Mwana inge, mwana inge, mwana inge. Mwana inge, mwana inge, mwana inge. Mwana inge, mwana inge. Wacha. Haya, nakuomba uweke pale juu ya hicho, ubebe vyote, uje kinyume nyume uende. Wacha. Naomba ubebe. Bebe, afu geuka urudi kinyume nyume. Wacha. Wacha. Mwana inge.
Nilikuwa najua mapenzi ni ndoto, lakini sasa najua ni moto. Nimechoka kulia, machozi ni moto. Roho imekauka, hakuna cha toto. Nishazoea mawivu, sasa ni kawaida. Mapenzi yamekuwa kama vita. Nimekuwa ngumu kama jiwe la shamba.
Wife, ushajiandaa tayari?
Sayun, nataka leo niambie ukweli na usinifiche kitu chochote. Nataka kujua Sandra ni nani.
Sandra?
Jina lake limefuata nini kwenye simu yako? Mimi naongea na wewe unacheka. Eh? Mimi naongea na wewe unacheka, si ndio? Unaniona mimi mjinga?
Mke wangu, punguza pressure.
Nawezaje kutulia katika hili? Siwezi kutulia Sayun, siwezi kutulia. Mimi siwezi kutulia mpaka uniambie ukweli. Yaani mimi nakuta meseji za mapenzi kwenye simu unaniambia mimi nitulie. Siwezi kutulia.
Unajua ni usiku sasa hivi. Hebu tukae chini tuzungumze. Eh? Usisahau sisi ni madokta. Usisahau hilo Kalo. Na kisheria, kutokana na kanuni za kitabibu, Ni lazima dokta uwe na namba za wagonjwa wako.
Sayumu, unajua sitaki kunifanya mimi mjinga. Ni mgonjwa gani ambaye mnatumiana meseji za mapenzi? Eh? Sina kuuliza wewe. Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia huyo Sandra ndo malaika wako sana, si ndio? Unampenda sana kuliko mimi mke wako. Sina kuuliza wewe.
So hivyo.
Eh, ila
Hem, tuzungumze basi mke wangu.
unaona wewe uriziki na mimi mke wako, si ndio? Eh? Ona sasa anatuma tena message, eh? Sayumu. Sayumu. Eh? Wewe uriziki na mimi mke wako? Eh? Hizi ni message gani wewe mume wa mtu?
Hem, tuzungumze.
Sawa. Sayumu, si umeanzisha, mimi nitamaliza. Si umeanzisha, mimi nitamaliza. Hapa kuna vitu hivi. Utoke nje au mimi nitoke nje nikapata amani ya moyo wangu.
Usiondoke, hem tuzungumze basi. Hapa nimeshaharibu kabisa. Hapa nijikupanga kwenda kumwomba msamaha tu.
Hakuna tena hisia, moyo umechoka.
Wai.
Bora hata umefika. Unajua hapa ninasoma lakini hakuna kinachoingia kichwani.
Kwani
Yaani hapa nina njaa. Japokuwa tumekula sio muda, ila nina njaa. Na hata ninachokisoma hapa hata hakipandi kichwani. Sio kwamba nimeanza. Kwani nikwambie kitu dada yangu, unajua siwezi nikakaa na shangazi nikamwambia haya. Lakini wewe ndo mtu wa kukwambia. Sijawahi kukaa na wewe nikwambie ukweli. Toka mjomba wetu afike hapa.
kweli gani?
Kiufupi mimi sishibi.
Sasa kunifurahisha. Yaani ushibije?
Sasa mimi nafurahisha naongea vitu serious nafurahisha.
Uko serious?
Unajua kwamba bajeti ilikuwa ni ya watu watatu, alafu sasa hivi bajeti ni hiyo hiyo, lakini wameanza kula watu wanne.
Hadi kulikuwa watu watatu. Sasa kuongezeka tunakuwa wanne.
Kiufupi mimi nimechoka, na ndio maana nimeona leo nikwambie ukweli. Sasa mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Unajua sio vizuri kuendelea na maumivu ambayo kuna namna tunaweza kufanya. Wazo langu ni kwamba dada yangu inabidi pate mwanaume akuoe ili tukaishi huko kwa.
Kuolewa tena? Mbona unanitania? Sasa mwanaume nampatia wapi?
Niko serious, sikutani.
Mambo tena kuanza kuolewa hapo.
Kwa hiyo uko tayari mimi mdogo wako niangamie hapa bila kupata kufaulu vizuri masomo yangu?
Aka, mimi nataka ufaulu. Lakini sasa haya mambo ya kuanza tena kuolewa jamani. Mbona mapema?
Wazo langu ni hilo. Wewe kama dada yangu inabidi ulifikirie na
Sasa mimi kuna kitu kingine kinacho. Unamwona huyu anko huyu aliyepo hapa sasa hizi. Mimi simpendi jamani, simpendi huyu kaka.
kumbe nilifikiria ni mimi tu.
Na wewe unafikiria hivyo hivyo? Aisee, mimi amenifika hapa. Jikuta anajua kudeka kwa shangazi, alafu ukiangalia mtu mwili kubwa kweli. Yaani siku hizi muda mwingi yupo na huyo mume wake aliyemleta. Alafu mbaya zaidi tena anamleta hapa, tunaishi naye hapa. Mwanamume mwenyewe wa hivyo. Alimpendea nini kwanza? Bwana kula sana yule. Eh? Sasa mbona tena umeacha ukinizingatia vipi? Ah bana, yaani shangazi, yaani siku hizi mimi simuelewi wewe.
Mna kazi ya kuongea tu, badala mfanye kazi. Wewe mnamsema kwamba amshibi. Amshibi humu ndani, badala mfanye kazi za humu ndani, mna kazi ya kusema tu. Eh? Haya, mshibi mnaemea nyie. Huyo mwanaume mnamlisha nyie. Eh? Wewe unashinda kufanya biashara zako kule. Na wewe mwenyewe unashinda kujisomea. Una kazi tu ya kumsema mjomba wenu.
Amewabana nini? Humu ndani patawashinda. Sikiliza niwaambie, humu ndani patawashinda, hata wewe mwenyewe humu ndani patakushinda. Niwalishe mimi, alafu mnianze kuniumizia kichwa mimi. Sikiliza wewe, kapike huko ndani. Nataka nile mimi na mume wangu na njaa.
Mapenzi yangu na wewe yamekuwa kama taa.
Unajua sasa tunajua na kupenda, si ndio?
Hilo sio la kuongea. Wewe ndio unaniweka mjini sasa hivi. Kwa maisha nilivyokuwa naishi. Buku tu wenyewe kula tu pale hotelini pale. Yaani issue mpaka tukimbizane kimbizane. Kwa sina usemi kabisa kwako.
Mimi ninachohitaji hapa ni upendo wa dhati.
Eti?
Si unajua ninavyokupenda.
Sawa, lakini najua hilo sio kaniumiza. Sio kwa nasema hivi hapo mume mwenye nyumba yupo. Hiyo nashangaa. Fanya atokea mengine.
Humu niko peke yangu.
Na unajua sasa hivi wewe sio niseme kipenzi, wewe ni mke wangu. Mke wangu, na nilikuwa na shida. Kama utojali lakini kwanza miss anauma. Kwa nakuomba unisaidie kiasi cha pesa. Na shida kama 85, lakini ukiongezea hapo ikiwa hata kama laki hivi, si unajua ya kutolea nini?
Inaweza kuwa. Iko hivi, nitakupa 120,000.
Serious? Ah, kweli? Jamani.
Kweli.
I love you. Basi sasa hebu fanya hivi. Ah, kuna zawadi. Hebu fumba macho.
Mapenzi yangu na wewe yamekuwa kama taa kwenye giza, umenifanya na kupenda na sitaki kukupoteza. Don't cry for me, we've got this love so true. Tunapendezana siku zote, me and you. Don't cry for me, my heart belongs